Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Ujambo mara tena mpendelevu wa redio ya kijamii Kivu, popote pale ambapo unaendelea kututegea sikio, bila shaka matumaini yangu makubwa ni kuwa mzima wa afya kabisa, na kukaribisha kwa mara nyingine tena kufuatilia kwa ukaribu uchambuzi wa habari. Uchambuzi wa habari ambao unajumuishwa na ukurasa wa habari muhimu leo hii, ripoti za waandishi wetu toka kona mbalimbali, ukurasa wa habari za michezo na burudani, habari za kitaifa na zile za kimataifa. Kukuletea uchambuzi wa siku ya leo, mimi naitwa Grace Pascal. Jean Ekala Makelele Jaden yuko kwenye ufundi wa mitambo. Karibu msikilizaji. Na kama ilivyo ada na desturi, kabla ya kuingia undani wa habari zetu, Bibu Kuru Tantine Aldama anatujia na habari muhimu.
Asante sana Bi Grace Pascal kwa kunipa fursa ya kuwaletea wasikilizaji wetu habari muhimu. Katika mji wa Baraka ni kwamba zimeendeshwa Jumatatu hiyo tariki 18 Novemba mwaka huu sherehe za ukabidhianaji wa madaraka kati ya kamati mpya na ile ya dhamani ya baraza la vijana mjini Baraka mbele ya viongozi mbalimbali ikiwemo meya wa mji wa Baraka. Sherehe hizo zimefanyika ndani ya chumba cha mikutano cha Mamati mjini humo. Na katika habari ya kitaifa tutajielekeza huko Katanga. Bi Grace Pascal, ni kwamba rais wa DRC Felix Tshisekedi amesisitiza kuwa katiba ya nchi yake irekebishwe na hakuna mtu anayeweza kuzuia yeye kufanya hivyo, kauli ambayo amerejelea mwishoni mwa wiki mjini Lubumbashi na kuzua maoni mengi tofauti hapa nchini. Na katika nchi jirani ya Burundi, kiongozi wa mbio za mwenge nchini Burundi Epipode Baranyikwa amewataka wananchi kuwachagua viongozi watakaoleta maendeleo na sio mtu aliyefanya vizuri wakati wa kampeni. Ni hayo tu kama habari muhimu, Bi Grace Pascal.
Nikushukuru sana Bibu Kuru Tantine Aldama. Na tukianzia ndani ya mji wa Baraka ni kwamba shirika la raia mjini Baraka limesema kukemea tabia mbaya ya askari polisi na wanajeshi wa taifa FARDC wanaofanya doria mida ya usiku kwa kunyang'anya raia mali zao. Ameyasema hayo Albert Itonda Maisha Jumatatu hii tunayo. Katika mazungumzo na redio yako, Albert Itonda Maisha, kiongozi wa muundo huo, amesema tayari kupata malalamiko kuhusu raia wanaonyang'anywa mali zao na jeshi wanaofanya doria, jambo ambalo ni kinyume cha sheria.
Malalamiko iko nyingi sana, raporo ziko mingi sana kwenye ofisi yetu juu ya tracasserie ya wapatrouilleur mujiji la Baraka, kwa sababu hatuko wageni juu ya matumikio ya patrouilleur, lakini seye ya malalamiko inapita sasa kipimo. Wapatrouilleur ambao wako mixed police na FARDC, kazi ya kunyang'anya watu matelefone, kukataza, kuzuia watu kwa kusema kwamba muda wa kutembea umekwisha, kunyang'anya watu pesa usiku, yani raporo zinakuwa nyingi. Kuna watu wanafungwa mupatrouille na sisi wenyewe tunafika sur terrain, kuna sababu yoyote ile walifungwa tu na wapatrouilleur, na ile tumeona kwamba ni hasara. Kukosa usalama sio kwa sababu watu wanapigwa mipanga ama watu wanapigwa masasi. Kukosa usalama ni kutia watu muhali ya kukua huru kutembea saa zozote zile. Mtu yuko na haki ya kutembea 24 heures sur 24 heures, na kama kunakuwa kazi urgence, kunapasha kuwa message kuraia ya kusema kukuwa arrêté saa za kutembea, lakini mujiji la Baraka hamuna saa za kutembea. Kwa hiyo patrouilleur mwenye iko naambia mtu uko naenda wapi hizi saa, yani ili inakuwa kunyanyasa raia. Patrouilleur ambayo iko nabakia mkagiza kufichama na kuita watu na kunyang'anya telefone, kufunga watu busiku, ile ni kukosesha raia usalama.
Mwishowe, Albert Itonda Maisha ameomba kwa viongozi wa jeshi na askari polisi kukanya vitendo hivyo kama alivyorejea mara tena.
Kwa hiyo tunapenda kuambia viongozi wanaohusika na usalama wa polisi na FARDC watie polisi chini, watie viongozi, watie FARDC chini wa militaire, kwamba raia ya jiji la Baraka haiko pale juu ya kunyanyaswa kutembea usiku. Wako huru kutembea usiku, na yule ambaye anashikwa na vitu vibaya sheria inamshughulikia. Na ndio kwa sababu tunapenda kuambia raia pia, Kama tumejua hii yote ni kwa sababu kuna watu wako na kuja kwa ofisi. Mimi nimenyang'anywa hivi, mimi nimefungwa, mtoto wangu amefungwa, sisi vya vile. Hivi kuna nafasi ukiangalia pale kula Grace, unavuka kilalo tu ya Mwemezi ngambo ya Yulu, kuko fasi pale usiku wanafichama. Wananyanyasa watu pale, ikifika Vendezer kule naenda wanashuka mbarabara. Ukiingia hapa karibu ya motel pale kubana beke mkale kamferegi, wanafichama pale usiku, ikifika mavendezere wanaingia musante. Ukienda njia ya Kukije hapa Yulu, kuko kaeneo pale wanafichama juu ya kukamata watu. Na ile sisi tunasema tunakemea ile hali, na tunasema kwamba viongozi wa polisi watie polisi hao chini, na tunaomba FARDC, viongozi wa FARDC watie wa militari wao chini, kuwaambia na kuwakemea ya hiyo hali. Bila vile raia inaendelea kufuatilia, na baadaye tutajua nini ya kufanya juu ya kukemea hiyo hali. Na hivi sisi tumetoa alerte ya kuonesha kwamba hali sio nzuri usiku kwa raia ambayo inayosababishwa na wapatruiere. Wako wapatruiere juu ya usalama wa raia, wako wapatruiere juu ya kukosesha raia usalama.
Tukiwa bado ndani ya mji wa Baraka, zimeendeshwa Jumatatu hii tariki 18 Novemba mwaka 2024 sherehe za ukabidhianaji wa madaraka kati ya kamati mpya na ile ya zamani ya baraza la vijana mjini Baraka mbele ya viongozi mbalimbali akiwemo meya wa mji wa Baraka. Sherehe zilizofanyika ndani ya chumba cha mikutano cha Mahamat mjini Baraka. Mwenzetu Safari Almas alishiriki kwenye sherehe hizo na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Ni kupitia nyimbo hiyo ya taifa ndipo sherehe hizo zilianzishwa, huku waalikwa mbalimbali wakihudhuria, ikiwemo mashirika ya kiraia, mapasta, walimu na viongozi mbalimbali, pia na vijana wa tabaka mbalimbali. Uongozi bora na wa kidemokrasia ni pale unapopana madaraka bila shurti, amri wala kipingamizi wakati wa muhula wako unapotamatika. Ndivyo ilivyofanyika kwa kamati ya baraza la vijana mjini Baraka iliyokuwa madarakani. Furaha zilitanda kwa vijana wa muji wa Baraka zikiashiria kuwa wanarizia na mwenyekiti mpya wa baraza la vijana. Wakati wa neno lake la ufunguzi, meya wa muji wa Baraka Bwana Jacques Mbocha Isan ameshukuru vya kutosha kamisheni iliyohusika na uandaaji wa uchaguzi, huku akitaja kuwa vijana ndio nguzo ya nchi.
Comme vous le savez, la jeunesse a un grand rôle à jouer dans toute la société. Elle est une force de la société.
Kama mjuavyo, vijana wana kazi kubwa ndani ya jamii, ni nguvu ya jamii.
Et pour preuve, la République démocratique du Congo, pour avoir reconnu l'importance de la jeunesse, elle a, à travers le ministère de tutelle, mis en place des arrêtés portant création, organisation et fonctionnement du Conseil de la jeunesse sur toute l'étendue du territoire.
Nchi ya Kongo kujua umuhimu wa vijana, na ni kupitia wizara ya vijana iliyotolewa na sheria ya kuundwa na kutumika kwa baraza la vijana katika eneo zote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Bila kuongea mengi, napongeza wataalamu wanamemba wa kamisheni ya uchaguzi waliorahisisha kufanyika kwa uchaguzi wa kamati mpya ya baraza la vijana mjini Baraka katika muhula huu wa pili.
Sans beaucoup de commentaires, je tiens à féliciter les professionnalismes des membres de la commission électorale qui ont facilité l'organisation des élections du nouveau comité urbain de la jeunesse de Baraka pour ce deuxième mandat. L'engagement de ces derniers dans un processus électoral transparent et apaisé a sans doute conduit à la cérémonie qui prouve ici mes sincères félicitations.
Kujitolea kwa kamisheni hii wakati wa harakati za uchaguzi wa uwazi na wapongeza sana. Kwa jina la nchi ya Kongo na kwa jina langu mwenyewe nafungua rasmi sherehe hizi.
Au nom de l'État congolais et à mon nom propre, je déclare ouverte cette cérémonie.
Upande wake mwenyekiti aliyetoka madarakani wa baraza la vijana mjini Baraka Bwana Patient Rafiki amesema kuwa atakuwa bega kwa bega kutoa ushauri kwa kamati mpya na kuomba mrisi wake aepukane na mambo ya kisiasa.
Wakati tu nilipewa madaraka na nikajua kwamba kuko siku nitaiacha, na tellement que nilikuwa préparé moralement, ilinibidi wakati namaliza muhula wangu wa miaka 3 tuachie madaraka kwa wengine. Mandat yetu ni ya 3 ans, inaweza kuwa renouvelée une seule fois, mais mie sikujisikia kuendelea, faudrait kuacha espace kwa wengine. Donc élection zilifanyika mu format yenye zilifanyika, tushabidécrier tukachoka, lakini élection zilifanyika, tukapatia chance kwa wengine wanapenda kuongoza. Na leo ilikuwa cérémonie officielle ya remise et reprise na investiture ya comité ya mupya. Pia tulijikuta kwamba vi bilan yetu yenye tuko nayo, vi réalisation zetu tuko nazo, hatuna woga wa kukuja kufanya Hii remise, ukiingia madaraka na kuikamata kama vile kazi, kushindwa kujua kwamba madaraka inaisha na unaweza acha hiki unaingia mkingine, ndio utakuta wale mtu anaingia kukazi, anaingia kwa madaraka na anapenda ing'ang'anie, anashindwa kujua kwanza tuko mu pays yenye iko purement démocratique, yenye unapasha tumika mandat yako. Kama unapewa bahati ya kufanya mandat ya pili unafanya na unaiachia wengine. Wale ambao wana ile zoezi ni watu ambao tunaita kwetu sisi ni wa anti-valeur, sababu mtu hawezi ng'ang'ania madaraka na wakati unajua ulikuwa unatumika vizuri, ukijisikia upendi tena kutumika, unaacha unaachia wengine. Na kama ulijisikia utagombea tena communauté aiza raia ambao ulikuwa unaongoza iki ona vema kuchagua wengine, kwa nini usikuje kufanya remise reprise? Ni institution, haiko entreprise privée ya mtu. Najua kwenye nilitoa jeunesse ilikuwa dispersée, leo najua kwenye mimi naiacha iko leo ini, tunaweza jirassembler autour d'une table, tunaongea matatizo yetu tuko naona kupata suluhisho. Kwa hiyo sitakuwa tayari kuacha mtu aiza kikundi cha watu kuja kutembea juu ya ile kazi ambayo tumefanya. Nitakuwa kama mshauri mkubwa wa hii kamati ambayo inaingia leo madarakani. Ndatoa mchango wangu wa ujuzi, mchango wangu wa mawazo ili ifanye nayo hatua pale kwenye tuliachia, baanzie pale basogeze mbele.
Mwishowe, Bwana Malembe we Ubo de Gaulle, mwenyekiti mpya wa baraza la vijana katika muji wa Baraka, ameshukuru vijana wote waliomchagua kupitia mashirika ya kiraia, huku akiahidi atatumika vyema kulingana na matakwa yao.
Nashukuru wa vijana wote ambao walipatia confiance kwa kuniteua kama vile mwakilishi wao, kiongozi wao. Nilichaguliwa na vijana wote wa Baraka, sio kabila wala rangi. Objectif ya conseil ya jeunesse au niveau ya nchi mzima, sheria imeshapangilia mambo ambayo mwakilishi wa vijana anapaswa atimiza. Cha kwanza, niko représentant wao mbele ya service ya tutelle, yani service ya jeunesse, mbele ya autorité, yani wakuu viongozi wa nchi. Gisi tuko mjini Baraka, yani wakuu viongozi wa jiji la Baraka. Inabidi wenyewe walete malalamiko, mimi niyafikishe kwenye ngazi husika kama vile msimamizi wao. Cha tatu, katika muhula huu wa miaka 3, kama gisi sheria inavyoongea, ndabidi kufundisha vijana civisme, yani kupenda nchi, uzalendo. Kazi ya kijana ni nini? Kijana anapaswa kufanya nini? Anapaswa kuwa na manufaa gani kwenye nchi yake? Serikali inabidi kufanya nini kwa ajili ya vijana? Ba partenaire ma ONG, sasa vile ba partenaire nini wanapaswa fanya kwa niaba ya vijana? Na miradi tofauti tutakao propose kwa vijana, tutafanya kikao, wenyewe wanachagua na wanaitika tunapaswa kufanya hiki hiki hiki. Mimi niko tu pale kumalizia kazi ambayo wenyewe ndawapropose na wenyewe wananipatia malalamiko wala mipango yao.
Tukumbushe kuwa tangu kuundwa kwa muji wa Baraka ni mara ya pili sasa kufanyika kwa uchaguzi wa baraza la vijana katika muji huu wa Baraka.
Vitendo vya uporaji wa kutumia silaha ndani ya ziwa Kivu vinaripotiwa kuendelea kushamiri, ambako wahanga ni raia wasafiri na wavuvi. Kwa jambo hilo, shirika la raia ndani ya usultani wa Buzi Paminova limeomba kwa wakuu viongozi kwa ngazi ya jimbo ya Kivu ya Kusini kuvalia njuga swala hilo. Uthibitisho ni wake Sadik Jij, mkuu kiongozi wa shirika la raia, ambaye ametoa maelezo juu ya hali hiyo ambayo inazorotesha usalama kwa sasa ndani ya ziwa Kivu.
Tunaita wakuu viongozi wa territoire ya Kalehe na wa province ya Sud Kivu hata wa Nord Kivu kujiimpliquer ili ya usalama wa wavuvi kwenye ziwa Kivu, sababu wamekuwa wahanga wa vitendo bandia vya kunyang'anywa, kunyanyaswa kwenye ziwa Kivu. Kaya ya karibuni ni siku ya tatu asubuhi ambako wavuvi ndani ya village Muchibwe Kahojo kwenye beach waliweza kuwa wahanga wa unyang'anyi wa watu wenye kumiliki silaha wakivaa stare za kijeshi ambao walitoka huko Nord Kivu wakiwanyang'anya simu, nguo, hata vifaa vya uvuvi ambavyo walikuwa navyo, hata samaki waliweza kunyang'anya. Tunaomba force navale, police lacustre, police de frontiere Hata services zingine zote ambazo zinakuwa na reglementation ya maji kuweza kujiimpliquer na kulinda usalama wa wavuvi, sababu wavuvi waliweza kuwa wahanga wa wizi na mauaji kwenye ziwa Kivu, na mali nyingi ya wavuvi iliweza enda Rwanda hata huko Nord Kivu. Pia tunaita wakuu viongozi kuangalia swali ya wakimbizi ama wahami ambao wanakuwa ndani ya makanisa, sababu mara kwa mara wamekuwa wahanga na inaleta ugomvi kati ya wakimbizi na Wakristo wakati wanaorganize makesha ya magharibi ama ya usiku, sababu wanatia wakimbizi nje na wakimbizi wanakosa mahali pa kwenda. Pia tunaita cluster Abri hata cluster CCM na division za action humanitaire kuingilia jambo hilo ili waweze kujengea wahami na kuwatosha ndani ya masomo na makanisa, ili wahami wakuwe huru na waweze kulindwa kulingana na sheria ya nchi, hata sheria ambazo nchi iliweza kukubali.
Hata hivyo, upande mwingine ameomba wabunge wachaguliwa wa tarafa ya Kalehe kutetea ili usultani wa Buzi kodi pamoja na tozo vipunguzwe kama alivyorejea mara tena.
Tunaomba wakuu viongozi waweze kuendelea kuplaider kwenye gouvernement provincial ya Sud Kivu ya hata gouvernement national kuhusu hali ya uchumi ya wa petit commerçant wa Minova, pia jamaa za wale ambao wameathiriwa, ambao wamebaki wajane, mayatima, kuhusu noyade ya bateau Merdi ambayo ilizama huko Kituku tarehe 3 mwezi wa 10. Watoto zaidi ya 261 wameweza kubaki wayatima na wanasoma bila msaada wowote. Tunaomba pia kuangalia namna ya kualléger taxes zimoja zimoja, kama taxe juu ya chakula na taxe ambazo zinalemelea wakati, sababu surtaxation na multiplicité ya taxe inakuwa mingi hapa Minova. Wa taxateur entité ya province ya chefferie hata trésor public wasikilie huruma wakaaji wa groupement ya Buzi wa territoire ya Kalehe kulingana na maafa tumepitia. Sababu hii inaita wa député kuomba ku niveau national kudéclarer Buzi na territoire ya Kalehe kuwa zone sinistrée par rapport na magumu tumepitia.
Na kwa ukurasa wa habari za michezo nampisha mwenzangu Sudi wa Sudi Valentin.
Shukran sana kabisa mwenzangu Bigras Pascal. Leo kwenye habari za michezo ni kwamba michuano ya ligi ya nyumbani aiza championnat local iliweza kutimua vumbi siku ya Jumapili ya tariki 17 Novemba mwaka 2024, ambako mechi moja iliweza kushuhudiwa kwenye uwanja wa Lumumba hapa mjini Baraka. Klabu ya SOS Vijana Prestige waliweza kuwatandika klabu ya Presque Dubois mabao 3-1. Lakini kwingineko ni kwamba eneo la soka la sekta ya Tanganyika au Cercle de Football de Tanganyika imetoa kalendari ya michuano ya ligi ya nyumbani ambayo itaanza hivi punde kutimua vumbi msimu 2024 2025. Kwa jumla ni klabu 22 ambazo zitaweza kushiriki kwenye michuano ya ligi ya nyumbani hapo katika Cercle de Football de Tanganyika, na mechi ya kwanza inatarajiwa kupigwa siku ya Jumamosi ya tariki 23 Novemba mwaka 2024, ambako klabu ya FC Nyuki watakata mzo wa fitina dhidi ya klabu ya FC Urafiki majira ya saa 9 kamili za jioni kwenye uwanja wa Mwanana Meso. Katika habari tu za hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kwamba michuano ya Linafoot nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iliweza kutimua vumbi siku ya Jumapili, ambako AS Malole walitoka sare ya kutokufungana dhidi ya Groupe Bazano, huko klabu ya Saint Eloi Lupopo kwenye uwanja wa Kibasa Maliba waliweza kuwatandika klabu ya FC Lubumbashi Sport mabao 2-0. Na mwishowe ni kwamba mechi za kufuzu kwenye kombe la mataifa barani Afrika AFCON mnamo mwaka 2025 zitaweza kutimua vumbi siku ya pili ya wiki tunayo ya tariki 19 Novemba mwaka 2024, ambako mechi kadhaa zitaweza kupigwa. Mauritania watacheza dhidi ya Cape Verde majira ya saa 11, huku Egypt vile vile watacheza dhidi ya Botswana. Majira ya saa 12 Cote d'Ivoire watacheza dhidi ya Chad, huku timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Leopard wataweza kupambana vikali dhidi ya Ethiopia kwenye uwanja wa Martyrs hapo Kinshasa. Kwenye majira tu ya saa 12 Afrika ya Kusini watacheza dhidi ya Sudan Kusini, huku Congo Brazzaville watacheza dhidi ya Uganda. Mali watacheza dhidi ya Eswatini, Guinea Bissau wataweza kuwakaribisha timu ya taifa ya Mozambiki. Timu ya taifa ya Tanzania kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa wataweza kuwapokea vile vile timu ya taifa ya Guinea ambao wamewasili mapema sana asubuhi ya siku ya kwanza ya wiki tunayo katika nchi ya Tanzania jijini Dar es Salaam. Huku vile vile tu ni kwamba Sierra Leone watacheza dhidi ya Zambia na timu ya taifa ya Senegal majira ya saa 3 kamili za usiku wataweza kuwakaribisha timu ya taifa ya Burundi Intamba Murugamba. Mwenzangu Bigras Pascal mimi naweka nukta kwenye habari za michezo.
Msikilizaji, endapo ndo unajiunga nasi, nikukumbushe kuwa unasikiliza chambuzi wa habari toka kwenye redio ya kijamii Kivu Baraka kwenye masafa ya FM kupitia mita bendi ya 93.0.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Na sasa ni habari toka eneo tofauti, tukijielekeza kule jimboni Kivu ya Kaskazini. Kunaripotiwa uhaba wa maji safi ndani ya manispaa ya Karisimbi mjini Goma, ambako baadhi ya raia wataja kuwa shida hiyo inatokana na shirika la ugawanyaji maji Regideso kutokufanya kazi yake ipasavyo. Mwandishi wa Radio Kivu Goma, Steware Chuma, ana mengi zaidi.
Baadhi ya raia wa mji wa Goma wakumbana na uhaba wa maji safi katika manispaa ya Karisimbi hapa mjini Goma. Wamoja ambao tulizungumza nao asubuhi ya hii Jumamosi tarehe 16 Novemba mwaka 2024 wasema ya kwamba ni kutokana na hitilafu kiufundi kupitia shirika Regideso ndio hali hiyo yashuhudiwa maji kukosekana katika bomba zimoja za Regideso ndani ya manispaa ya Karisimbi. Fateni.
Panne njo ilikuwa il a fallu baitengeneze. Alors mwa ile écart ya journée ya jeudi na vendredi biko napiganisha baone kisi panne itakuwa bien. Vraiment ba autorité tu bajikaze sana, kitu sa mai haiko kitu akosa mwingine, parce que absence ya mai déjà ni présence ya maladie. Sa carence ya mai iko, batu banazamaka sana kulaki, unaona mava vya ba client.
Malpropreté ilikuwa ishazidi sana, kuhangaika huku na mabido kutafuta tu mai, maana ilikuwa vishatukute cher mu kwa autorité. Vraiment makazi hivi zisikuwa natufikia, bako na intervenir mbio.
Depuis jeudi tulikuwa tuna mai kushuka kule chini ku stade njo kwenda tafutia mai. Ilikuwa tukuteseka kushinda tuko tunahangaika na kwa batoto wataenda hata ku masomo juu kukosa mai na kufula hata mabikama batoto, vraiment unakuta tu uchafu inakuwa. Bajikaze sana tusikuwe nakosa mai. Juu nasema mai ni maisha, bila mai hakuna kikinendekaka. Kolera, mabuchafu, batoto kutokwenda ku masomo, batusaidie sana mai isikuwe nakosekana.
Tulijaribu kuzungumza na shirika Regideso lakini jitihada zetu hazikuweza kufaulu. Shida hiyo yaweza kuleta madhara mbalimbali zazani shirika zimoja za kirahia ambayo yaalika shirika Regideso kuweza kutatua swala hilo kwa haraka. Goma, Siware Chuma, Radio Kivu, Baraka.
Kule Haut Katanga, rais wa DRC Felix Tshisekedi amesisitiza kuwa katiba ya nchi yake irekebishwe na hakuna mtu yeyote anaweza kumzuia yeye kufanya hivyo. Kauli ambayo ameirejelea mwishoni mwa wiki hii mjini Lubumbashi na ambayo imezua maoni mengi tofauti hapa nchini. Radio Kivu Haut Katanga, Espoir wa Kilongo Itel anaripoti kamili.
Felix Tshisekedi, rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, alithibitisha azma yake ya kurekebisha au kubadilisha katiba ya nchi wakati wa mkutano wake kwenye mahali pa de la Poste katika mji wa Lubumbashi, Katanga, ambapo aliwasili Jumamosi Juni jioni. Alisema, ni nani huyu atakayenikataza mimi mwenye zamana ya taifa nisifanye hivyo? Kulikuwa na hali ya kuchanganyikiwa kuhusu yale yaliyokuwa nimesema huko Kisangani, kwa sababu nilichosema Kisangani hakina uhusiano wowote na muhula wa tatu. Hakuna mtu atakayebadilisha mawazo yangu juu ya hali hii. Hakuna kabisa awezaye kubadilisha msimamo wangu juu ya kubatilisha katiba, alisema kwa sauti ya vitisho. Alituma ujumbe kwa wale wanaopinga mpango huu kama alivyosema hapa, na ninawaonya wale wote wanasiasa wengine ambao wangependa kuhamia katika mwelekeo wa kuendesha idadi ya watu wetu watakabiliwa na mashtaka. Mapendekezo ya tume nitakayounda yatawasilishwa kwenu Nyinyi watu wa Kongo kwanza kupitia kwa viongozi wenu mliochagua, na ikibidi tutashauriana na idadi ya watu wa Kongo ikiwa wasimame kwenye marekebisho au waende moja kwa moja kubadilisha katiba. Alizungumza hivyo mbele ya umati mkubwa uliomsubiri kwenye eneo hili de la Poste mjini Lubumbashi. Raia tuliozungumza nao kutoka eneo mbalimbali za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo walikuwa na maoni kama haya. Devote kutoka Lubumbashi, nia yake kwa rais wa Kongo ni kwamba
Ni sikitiko kwa kuwa Felix Tshisekedi alitokea kuchama chenye chilipigania demokrasi na sosiale ya raia wa Kongo, lakini mambo inafanyika leo ni mshangazo kusikia hizo sauti amezitoa. Inaonekana kwamba demokrasi yenye tunasema Kongo haijawahi hata kufanya hatua moja. Na usifahamu shida tunazo leo sio katiba ndiyo inazileta shida tunazo, viongozi hawafanyi kazi kama kawaida. Kuna waziri wengi walishikwa na macorruption, wanaiba pesa ya raia bila kupata malipizi. Ile yote ni makosa, ninaonyesha kama kuna udhaifu sehemu nyingi nyingi. Sidhani kama katiba ndio inasema wasilipe waskari vizuri ama mapolisi. Sasa hiyo katiba ndio itauza ndege, itajenga barabara? Katiba hiyo ndio itatuma wajeshi na wa polisi waanje kulipwa vizuri? Sehemu yetu tunasema kama warakati, priority ni nyingi sana Kongo, tuna vitu vya mingi sana vya kufanya jamani. Hiyo mambo ya katiba hatutaki kuisikia.
Felix Tshisekedi hata hivyo hakunuia kugombea muhula wa tatu ambayo wengi wanadhani kwamba ndio msingi na lengo la kwake kubadili katiba ya DRC. Tshisekedi kuhusiana na swala hili, masemi yake yalikuwa: nilichosema Kisangani hakikukuwa na uhusiano na muhula wowote wa tatu. Nani aliwaambia kuhusu muhula wa tatu? Aliuliza Tshisekedi. Kauli hii ya Rais Tshisekedi asubuhi kutwa ilipokelewa na watu mbalimbali mashuhuri, wanasiasa vigogo wa Kongo, Moise Katumbi, Delly Sesanga, Martin Fayulu hawakupata usingizi, hivyo wakachemka kwa maneno. Martin Fayulu leo saa 7 za mchana amezungumza mbele ya raia wa Kongo. Akizungumza amesema Felix Tshisekedi lazima aelewe jambo moja, nasalia kuwa rais pekee aliyechaguliwa kihalali tangu 2018 na nitapiga kwa dhati pamoja na wananchi mradi wake mbaya wa kurekebisha katiba, anaandika mpinzani Fayulu. Fayulu pia alisema kwamba Felix amekuwa sasa kama mtoto mdogo ambaye anacheza na moto. Tofauti na hilo, Felix pia amewakanya wanasiasa wote wa Kongo, wale ambao watazuia nia yake atamenyana nao. Nikiripoti kutoka mjini Lubumbashi, Espoir wa Kilongo Itel, Radio Kivu Baraka.
Na mwisho ni ukurasa wa habari za kimataifa. Kule nchini Burundi, kiongozi wa mbio za mwenge nchini Burundi Epipode Baranyikwa amewataka wananchi kuwachagua viongozi watakaoleta maendeleo na sio mtu aliyefanya vizuri wakati wa kampeni. Burundi inatarajia kufanya uchaguzi wa wabunge na nyadhifa zingine serikalini mwaka ujao 2025, huku wa urais ukiwa umepangwa kufanyika mwaka 2027. Bukuru Elias Daniel kutoka Burundi anaripoti ifuatayo.
Akizungumza wakati wa mbio za mwenge, kiongozi wa mbio za mwenge nchini Burundi Epipode Baranyikwa amewaomba raia kuwachagua viongozi watakaoleta maendeleo kwa ajili ya nchi na kuacha kuwasikiliza wasiopenda uchaguzi ufanyike kwa manufaa yao wenyewe.
Turifuza ko nk'uko nyenicubahiro yabivuze, twomwumvira tugatangura urugendo rushasha 2025, tuvuye mu matora tukayavamo dufite porogaramu iganisha kuri iyo mbonakazoza yuko twoba igihugu cifashe muri 2040.
Tunapenda kama jinsi rais alivyosema kuwa tutoke kwenye uchaguzi ujao tukiwa na programu mpya katika kauli mbiu nchi ambayo itakuwa imeendelea mwaka wa 2040. Viongozi, wananchi, muungane pamoja muandae miradi muhimu kwa ajili ya nchi baada ya uchaguzi.
Indongozi, abenegihugu, muje hamwe rero mutegure imigambi irimwo vya bintu vya nkenerwa bituma tuzotangura neza kugira ngo dushobore kunyaruka amabarabara akenewe, biba ibi by'amatara n'amazi bikenewe, abantu batavugira hafi, abantu b'abanyamahanga, abantu bene wacu nabo bahindutse usanga ibintu vyiza batabibona, ahubwo bakavuga yuko n'amatora atoba kumbure kubera imvo izi na ziriya.
Tunaelekea katika wakati muhimu wa kuwachagua watakaoiongoza nchi katika nyadhifa mbalimbali. Hatutamchagua mtu kwa sababu kagombea, bali ni yule mwenye moyo wa kuendeleza nchi. Hatutawachagua eti ni kwa sababu walifanya kampeni nzuri, bali wananchi ndio ambao watakaokuwa na chaguo. Msiwasikilize watu hasa wanaoongea kimya kimya, watu kutoka nje ya nchi na Warundi ambao hawapendi uchaguzi ufanyike kwa manufaa yao. Chagueni vizuri viongozi watakaoleta maendeleo ya nchi.
Mwihitiremo neza, mwihitiremo indongozi zizobateza imbere.
Nikiripoti kwa niaba ya Redio Kivu Baraka kutoka mkoani Makamba, kusini mwa Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Na mpaka hapo msikilizaji, la ziada sina kabisa. Nikushukuru sana kuambatana nami mwanzo hadi mwisho. Naitwa Grace Pascal Jean Ekala Makelele Jaden yuko kwenye ufundi wa mitambo. Baki na redio ya kijamii Kivu.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.